Na roho, vyote vitatu. Maana yake kwamba ni huyo ni mtu amekamilika. Wokovu ni usalama wa mwili, nafsi na roho. Yaani hapo mtu amekamilika. Maana yake kwamba ili ushindi uje, maana yake kwamba kama ni usalama, basi usalama ni ushindi wa mtu. Kama ni usalama, basi usalama ni amani ya mtu. Basi kama ni usalama, basi usalama ni mafanikio ya mtu. Kama ni usalama, basi usalama ni baraka za mtu. Zinakuja pale tu ambapo mtu anapokubali kufuata nini? Mashauri. Anapokubali kupokea ushauri. Hii njia unayoiendea sio salama, ombeni, badilika. Wananisema hilo kanisa siingii, nenda. Lakini baada ya muda utaona. Ni Biblia ndio inasema, sio watumishi wa Mungu ndio wanasema. Ni Biblia ndio inasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri upata watu, upata nini? Wokovu, upata usalama. Watu wengi hilo ndilo walilopuuzia kwenye maisha. Na nikwambie, aise, wewe ni kijana, una nguvu. Kuna mambo ambayo ni ya spiritual, hayaendi kinguvu za kibinadamu. Na ngoja nikwambie, watu wanaoona katika roho hawatazami kama vile wewe unavyotazama. Jumapili iliyopita, sijui ni ambayo imepita au ni binti hapa, si nilimwita nikamwambia njoo, kuna jambo naliona, nataka tukusaidie. Kuna kisu naona kiko kooni, hata yeye hakujua. Hivyo unanisikia? Maana yake kwamba watu wanaoona katika roho, sikiliza sana mashauri yao. Lakini pia inakupaswa wewe huwe mtu wa kiroho. Narudia tena, maonyo yanayokuja huo ni ushauri. Wana Mungu anakutaka wewe, na mara nyingi majibu mengi ya watu yako ndani ya ushauri, sio kwenye kuomba. Manake umeshaomba. Sasa kinachotakiwa manake kwamba ili upokee majibu, Mungu atakuja kukushauri, na haji kukushauri kupitia bata au mbuzi. Atakuja kukushauri kwa mtu yeyote. Ngoja nitumie neno hili. Mungu kusema na wewe ili kukuvusha kupeleka mahali fulani, aweza kutumia mtu wa aina yeyote unaowajua wewe. Na hata hao ambao umewadharau wewe, mara nyingi Mungu amekusemesha sana kupitia wao. Si walisema jambo, si ukafuata lile jambo, si ukafanikiwa? Narudia tena, hata hao unaowasema wapagani, si wamekushauri? Walipokushauri, si ulipokea ule ushauri? Ukilipoufanyia kazi ukufanikiwa? Ukufanikiwa. Nani ambao wanashauriwa tu na watu ambao wako rohoni? Watu waliookoka nani? Tunashauriwa, maana yake kwamba hata mtu yeyote ambaye hayuko rohoni, maana yake kwamba ushauri ule anaokuletea ameleta, alafu baadaye yeye afanyeje? Aondoke. Akulazimishi kufuata. Hili jambo fanya hivi. Unaenda unalipima, unaona mbona ninachoambiwa ni kweli? Mbona ninachoambiwa ni kweli? Ngoja nitumie neno hili. Mnataka kuolewa? Mnataka kuoa? Mnataka kufanikiwa? Mnataka kufanyaje? Mnataka kutokufanikiwa? Yako ndani ya mashauri. Sasa swala la kuoa na kuolewa hilo alihitaji mtu ambaye hayuko kimwili, ambaye hayuko kiroho. Swala la kuoa aliwahitaji sana watu. Usisikilize sana mashauri ya watu ambao hawako roho. Wao wanaweza wakakwambia tu kwamba huyu binti ase ni mrembo, huyu kaka bwana ni handsome, huyu anakufaa bwana, ila wao hawajaangalia kiroho. Ukienda kwa watu wa kiroho watakwambia hili ni sawa, hili sio sawa. Alafu unaona unafanikiwa kirahisi sana. Mungu atusaidie sana. Unanisikia? Ili baadaye usiende kule ulie, usiende kule ujute. Mungu atusaidie sana. Rudia tena hilo andiko, watu wa Mungu wasikie. Rudia tena hilo andiko.
Anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri Wokovu huja, huja wokovu.
ndio, pasipo mashauri taifa huanguka, anguko Wokovu Huja wokovu. Anguko ni kifo cha mtu. Anguko ni kifo. Hivi unanisikia ninachokwambia? Maana yake kwamba wewe ni wa kiroho, wanatafuta anguko kwako, wanachotafuta ufe kiroho. Ukishakufa kiroho wamemaliza kila kitu. Lakini unashauri, wanaambia mwana fanya hivi, fanya hivi. Sikiliza, fanya hichi, fanya hichi. Na ananifuatilia fuatilia, ananifuata fuata. Hamna shida. Utamuita majina yote. Unajua sisi ambao Mungu ametupa karama, nitumie neno hili, ya kuwashauri watu. Jamani, tunasema vibaya. Yaani unamshauri mtu anakitoka hapa anaenda anatapia, anapiga bomu huko. Yaani ameniona kwamba mimi hivi na kumbe hajasema na mengine. Anaongeza, anaongeza, anaongeza. Alafu then wewe unakaa unatulia, alafu unatulia. Baada ya muda atapata kile ambacho alichokivuna, kile alichokipanda. Sikiliza sana mashauri. Sikiliza sana, kati ya eneo ambalo unapaswa usikilize ni mashauri. Nakwambia hivi, na narudia tena, natumia neno hili kwamba ushauri ni majibu yaliyowekwa wazi mbele yako. Au nitumie neno hili. Ushauri ni mema yaliyowekwa mbele yako. Ni mema au mabaya yaliyowekwa mbele yako, chagua. Ndio maana Biblia imesema kwamba tazama hivi leo nimeweka mbele yako mema na mabaya. Chagua basi mema ukaishi. Unaona? Chagua basi mema ukaishi. Maana yake ushauri Mungu amefunua, sio tena, yani sio tena, nitumie neno hili, sio tena fumbo. Yaani imefumbuliwa na kuwekwa hapo. Sasa wewe amua. Yaani nitumie neno hili tena. Yaani ushauri ni buffet ambayo imewekwa hapo. Utachukua kile unachokitaka wewe. Kwani ukizunguka ukienda kwenye buffet, zile hoteli zenye ngazi 5 na kuendelea, ukizunguka ukienda kwenye buffet pale kuna kila aina ya chakula, kila aina ya nyama, kila aina ya samaki, kila aina ya chakula, kila aina ya mboga ziko pale. Kwani wewe umeambiwa ule zote? Kwani umeambiwa ule zote? Manake nenda kachote kadri uonavyo vema wewe. Ukiona uchote uishie sehemu moja, sawa. Ukiona ukajaze tu mapaja ya kuku, sawa. Ukiona ujaze tu nyama choma, sawa. Ni wewe. Manake kwamba ushauri hiyo ni buffet ya kila kitu ambacho kiko pale. Na ndiyo maana hata vinywaji viko vya kila aina. Maanake kwamba cha kuchagua ni wewe, unataka kinywaji gani? Ndio maana ya ushauri. Unataka kipi? Chukua via. Yaani umeomba sana, umelia sana, alafu umelia sana, alafu Mungu, kwa nini mimi unisikii? Mungu nipe majibu. Baba nakuomba, angalia huu msiba unaniangamiza. Angalia Baba umaskini unaniua. Mungu naomba nisaidie, nitoe. Yehova nitoe. Alafu Mungu akasema kwamba nimesikia maombi yako na nimesikia dua zako. Nimesikia na nimeona dhabihu zako zimenifikia Kornelio. Zimenifikia. Sasa ngoja niagize mtu aje akuwekee wazi. Haya majibu yako haya, chukua unachokiona. Haya. Kwa hiyo kukataa kuko ndani mwako, kukubali kuko ndani mwako. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mnyie mnaokwenda kuwashauri watu, sio lazima afuate ushauri wako. Mmenisikia? Usimlazimishe mtu kufuata nini? Ukishamshauri ukaona kwamba aelekei, muache. Kwani wewe Mungu wake? Unajitesa na mtu mpaka unajitesa na mtu mpaka unajitesa na mtu, unajitesa na mtu, unajitesa na mtu mpaka anaenda na kusema wewe unajitesa. Wewe ndio Mungu wake, muache. Baada ya maisha ni ya kwake, muache. Ombeni, unasikia? Tunakushauri, tunakushauri, tunakusaidia, tukiona kwamba uelekei tunakuacha. Utaenda mahali pengine utashaurika, utashaurika. Then apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Anza kupiga kelele mpaka tupigane kelele mpaka tukikutana huko tuje tuanze kukabana. Hatufiki huko. Nasikia Julius? Hatufiki huko.
Tumeshaona sasa, tumeshakushauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hataki. Achana na huyo binti. Huyo binti atakumaliza. Wewe, acha wewe, mimi ndo roho yangu imemdondokea. Wale wako imemdondokea. Sijui nyewe mnasemaje, nyewe mtajua nyinyi. Yaani mimi yani nimekufa kwake. Nikitembea, nikinywa maji namuona kwenye glasi. Si ushike kama unamuona kwenye glasi. Nimekwambia hata kama unamuona kwenye glasi, sweet yani, nakwambia hivi mtakapokwenda kuolewa sio sweet yani tena kule. Yakishageuka mambo yamebadilika, sio kama vile wewe unavyofikiri wewe. Na ndiyo maana ukienda kwa watumishi wa Mungu ukapewa ushauri, huyo binti achana naye, huyo dada, huyo kijana achana naye, ukalazimisha, mwambia tena binti, mmekubali kabisa, umeona kwamba huyu ndio wa kwako, hamna mwingine uliyemuona, hakuna. Sasa hiyo kila kitu ni ndio. Ukifika kule utaanza kusema baba, sijui hakuwa wa kwangu. Ile siku ambayo ulisema ni wa kwako, si ulikiri kwa kinywa chako? Kwani mimi ndo nilikwambia kwamba oana na huyu, olewa na huyu? Mimi ndo nilikwambia, si ni wewe? Nakwambia tena, nakutia moyo, nakwambia pambana, twende, atabadilika. Utasubiri abadilike. Unaweza kushtukia kubadilika kwake ni pale anapotaka kukata roho ndo anabadilika. Sasa kukata roho, wewe unafikiri kwamba ni leo? Unafikiri kwamba ni leo? Yamkini anakuja kukata roho akiwa na miaka 90. Hivi kuna mtu ananielewa? Yamkini kukata roho, kuondoka kwake, neema yake, Mungu amempa neema yake, amempa neema ya miaka 90, na ile siku anayotaka kukata roho pale ndo anasema kwamba nimekubali wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Afu pale anapokea, afu anaondoka. Hivi unaona kila mtu ana favor yake. Narudia tena, kila mtu ana neema yake. Kuna mwingine ataokoka ile siku ambayo yaani ametwanga mabaya, ametwanga, ile siku anataka kukata roho ndo anaokoka. Afu anaondoka anaenda mbinguni. Yamkini unaweza ukajikuta ukaolewa na huyu. Unasema hey, atabadilika. Ngoja tu mimi ningangane naye. Mimi nitamtoa. Ngoja ni nani? Nitamtoa kwenye dhehebu fulani. Sijui nitamleta huku na huku. Nakwambia hivi, usifikiri ni kazi nyepesi kama vile wewe unavyofikiri. Kama wale ambao tuko nao tu wameokoka, inafika wakati mnazinguana. Wewe unafikiri kama ni kazi nyepesi kama vile unafikiri? Acha uzuzu, acha ujinga wewe. Leo nasema acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga, narudia. Acha ujinga, narudia. Acha ujinga, badiliki kama vile unavyofikiri. Huna walali wala access ya kumbadilisha mtu. Anayembadilisha ni Mungu. Ndio maana nimekuambia kwamba yamkini uko mbele ya safari, Mungu ameshamwekea miaka 70, wewe ndio utanijua mimi. Mungu anataka jitwalie utukufu. Alafu ndio mmeona mkiwa na miaka 20 na kitu. Mnadunda, hebu piga mahesabu hapo. Ni miaka mingapi kwenda mpaka 70? 50 iko hapo, unapita jangwani miaka 50. Wewe utakoma wewe. Nasema utakoma. Miaka 50 unafikiri ni mchezo? Walio na miaka 50 hebu simama juu. Walio na miaka 50 simama juu. Walio na miaka 50 simama juu. Yaani kama una 50 tu wewe simama juu. Unamuona ni ile ni miaka ya huyo baba hapo mpaka amefika hapo. Afu wewe uko jangwani. Unaonaje hapo? Baba keti chini. Yaani maana yake kwamba huyo mtu ana wajukuu. Mpaka uje upate wajukuu. Sasa hiyo unasema unaendelea tu baba neema, alafu ukiomba na baba anakuambia, mwanangu niko pamoja na wewe. Neema yangu ya kutosha. Kwa sababu mwanangu uling'ang'ana wewe. Sio mimi. Kuna vitu tunavitaka sio mapenzi ya Mungu kamili. Kwani mwanadamu kuishi ni mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi kamili ya Mungu ni mwanadamu kuishi katika utakatifu. Nirudie tena, mwanadamu kuishi katika njia iliyonyooka. Hayo ndiyo mapenzi kamili ya Mungu. Kwa hiyo kumbe unapotoka nje na Mungu, maana yake kwamba unaishi sio mapenzi ya Mungu kamili, lakini unaishi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeoa, uliye naye umeolewa naye, unaishi naye, lakini sio mapenzi ya Mungu kamili. Ha? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Unaweza ukawa na gari lakini sio mapenzi ya Mungu kamili uwe na gari. Maana yake kwamba umetapeli ndio ukawa na gari. Ni mapenzi ya Mungu? Ni mapenzi ya Mungu? Ngoja nitumie lugha hii. Unaweza ukamdanganya kijana akawa anakutumia na kutunza na unazidi kunawiri, lakini sio mapenzi ya Mungu.
Nitakuja Morogoro mwezi fulani, naye anatuma, anatuma, anatuma. Inafika mwezi fulani unaenda Morogoro. Kwani mapenzi ya Mungu?
Mungu atusaidie.
Wingi wa nini? Wa mashauri. Huja nini? Wokovu. Hayo ni mashauri Mungu anatupa. Sema hayo ni mashauri. Sema tena. Sema tena. Nisomee 15:22 Mithali. Haleluya. Utukufu. Mungu anataka tutukuze. Atatutukuza vipi kama hatutaweza kusikiliza mashauri yake? Mungu atusaidie sana. Na tena ngoja nitumie neno hili, watu wa Mungu, huwa ni neno zuri sana. Aise, ukitembea na watu wa kiroho sio rahisi kupotea. Ni nyie tu wenyewe ndo mnajidai dai tu. Sasa nikienda kumwambia atanionaje? Si atanionaje. Yaani watumishi wa Mungu sio watakuonaje, watakushauri vema na utapita vema na utafanya vizuri. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye kweli ametumwa na Mungu kuja kufanya mapenzi ya Mungu atakayekushauri vibaya. Hakika nakwambia. Kwanza anaogopa kuliko vile unavyofikiri. Soma 15:22.
Pasipo mashauri, makusudi ubatilika.
Pasipo mashauri makusudi ubatilika. Makusudi maana yake kwamba yale ambayo unataka kuyafanya, kuna wakati ukikosa ushauri, yale makusudi uliyokuwa unataka kufanya hayawezi kufanikiwa. Maana yake nitumie neno hili, maana yake kwamba huwezi kufika kwenye maono uliyo nayo bila mashauri. Narudia tena, ndoto uliyo nayo inahitaji mashauri, inahitaji washauri. Ngoja nitumie tena neno hili. Na ndoto sio kuoa wala kuolewa, lakini kuoa na kuolewa kunaweza kukaathiri ndoto yako, yaani tena vikubwa sana. Narudia tena, kuoa na kuolewa kuna athiri ndoto yako, uifikie au usiifikie. Leo si vijana wengi ndio mko hapa? Leo si vijana ndio tuko? Maana yake kwamba usipotaka kupokea ushauri, utaingia mahali pasipo sahihi. Ukiingia mahali pasipo sahihi, maana yake kwamba siku zote utakuwa unajuta. Na ukijuta hutaweza kupata nguvu ya kuweza kukusukuma ufikie ndoto yako. Hivyo unanisikia? Kuna mtu kwenye Biblia mnamfahamu? Niliwafundisha juu ya Samson. Hivi mnajua Samson hakufikia ndoto? Mnajua Samson hakufikia ndoto? Hakufikia ndoto. Hakufikia ndoto Samsoni, na alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Ndoto yake ilikata kwa sababu hakutaka ushauri. Alikuwa na nguvu sana, lakini ushauri hakutaka. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 11 ule mstari wa 2, kuna roho ya ushauri iko pale. Kuna roho saba, roho ya ushauri iko. Ikiwa na maana kwamba Mungu, nimekwambia kwamba majibu Mungu analeta saa nyingine kupitia ushauri. Nenda kaulize popote. Usifikiri kwamba sisi hapa tunatembea tu hewa hewa tu. Tunatembea tu hewa hewa tu. Yaani hivyo unavyoona tunatembea tu hivi. Tunafanya tu kazi ya Mungu yani hewa hewa tu. Hapana. Hapana. Na lazima uwe, narudia tena, unielewe vizuri. Mnitazame wote. Lazima utafute, umuombe Mungu akupe watu watakaokuwa wanakushauri wewe. Lazima uwe na washauri wa kiroho, uwe na baba wa kiroho, maana yake uwe na marafiki wa kiroho. Lazima uwe nao, utafika mbali sana. Kwa hiyo wewe kaa, wewe mtu wa kiroho unahitaji masuala yako ya rohoni, eti unakimbia unaenda kwa mtu mwingine ndio aje akushauri ambaye hata sio wa kiroho. I say hivi, yani hivi kweli, yani eti angalia, eti hivi ungekuwa ni wewe pale ile kanisa ungefanyaje? Tunaenda tunashurutishwa hivi. Yaani unaenda kumuomba mshauri wa yaani nitumie neno, unaenda kwa shetani, unaenda kwenye lango la kuzimu. Hivi ungekuwa ni wewe kwa mfano, watu wanaenda kanisani alafu wanafanya hivi na hivi, wewe ni wa kiroho alafu unaenda kusema jambo kwa mtu ambaye sio wa kiroho, unategemea yule mtu atakushauri wewe, achana na hilo kanisa. Wewe unategemea, unakwambia kwamba wewe endelee kukaa kwenye ile kanisa, lakini ukienda kwa mtu wa kiroho, ngoja nitumie jambo hili, Nitumie neno hili unielewe. Kuna mmoja akaota ndoto. Alipoota ndoto, alipoota ile ndoto, ndoto ikawa hivi, eti mimi namfukuza kanisani. Mimi namfukuza wapi? Kanisani. Kwa hiyo ikabidi akaona kwamba nisije nikaaibishwa, acha mimi nijikate mapema. Akajikata mapema. Alafu then amepotea. Huyo mtu alikuwa anahitaji nini? Si ni ushauri tu ili afasiriwe. Wewe hujauliza kwa nini unatimuliwa, ila umeona unatimuliwa. Lazima uulize ni sababu ipi inayosababisha mimi nitimuliwe. Maanake kwamba ulimwengu wa roho umesema. Kwa ulitakiwa wewe mapema uanze kutafuta majibu juu ya hilo. Ungeenda kumfuata yule mtu ukazungumza naye, hivi mbona nimeota hivi na hivi? Angekwambia hapana, hii ni mbinu ya adui. Biblia imesema kwamba malaika wa giza hujigeuza kuwa kama malaika wa nini? Wa nuru. Ya mkini unaweza ukaangalia ile sura si halisi ya yule unayefikiri kwamba ni yeye. Adui anakopi kuliko vile unavyofikiri wewe. Mungu atusaidie sana. Adui anakopi mashauri. Maanake yule akuhitaji maombi, yule anahitajika tu kushauriwa. Tunamwambia hebu cancel hili jambo, achana nalo. Huyu ni adui ndo anataka kukuondoa. Maana ameona kwamba ili akupige lazima akuondoe mahali pazuri ili aende akakupige vizuri. Si imekuwa sababu hivi unasikia? Imekuwa sababu yule binti alikuwa ameinuka sana. Yaani alikuwa yuko, yani alikuwa ameshakuwa ni mtu mwingine kabisa wa tofauti. Sasa adui anaona huyu ngoja tumchezee mchezo. Si kuna watu wanavaa vinyago. Kuna watu wanavaa vinyago. Kuna wengine hata sasa. Kuna wakati sura yake inaweza kutumika mahali fulani. Wewe hujawahi kufika mahali, hujawahi kusikia kwamba mtu kakamatwa alafu sio yeye. Hujawahi kusikia kwamba kakamatwa, mtu anamng'ang'ania ni wewe. Ndiyo huyu, sio mwingine wala sibahatishi, ni yeye. Kumbe mtu sio. Maana kwamba sura, adui amevaa sura yake anaenda kutekeleza nini? Uuaji, uharibifu. Mungu atusaidie sana. Maliza hapo anasema
Bali kwa wingi wa ushauri.
bali kwa wingi Tena amesema kwa wingi. Ndio maana nimekuambia kwamba ushauri ni buffet. Mungu anatuwekea buffet hapo. Iko hapo. Amua utakavyoamua. Kwa wingi maana yake ni mwingi mno kuliko kawaida. Bali kwa wingi wa ushauri,
Kwa wingi wa washauri.
Ametumia kwa wingi wa washauri. Sio mmoja wewe. Kwa wingi wa washauri. Alafu unalinganisha, mbona huyu mtu kasema lile lile, mbona huyu kasema lile lile, mbona huyu kasema lile lile. Yaani hakuna hata tofauti. Huyu ni Mungu. Unaona majibu jinsi yalivyo jamani? Yaani huyu anasema hili, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Jambo ni lile lile. Yaani kila mmoja anapokuja, wewe angalia kijana unavyoonywa. Wewe kijana angalia hiyo njia sio nzuri, afu yeye akaondoka. Wewe mzee na wewe umepitwa na wakati, afu ukakutana na mzee mwingine tena akakwambia, "Angalia bwana, hiyo njia unayoendea sio nzuri bwana." Wewe babu wewe tena hata una mapengo kabisa, afu wewe ndo unanisemesha. Ukaenda tena, ukaenda kwa mwingine tena anajikongoja anasema, kijana wangu, mjukuu wangu, achana na hiyo tabia, utakuja uangamie. Utafikisha hata hii miaka ile. Mzee wewe nenda kazeekee huko, wewe unasubiri tu kufa. Mwingine tena jambo lile lile. Uweze kufikiri na kuwaza na kujua kwamba huyu ni Mungu ndo anayenisemesha. Unataka Mungu ashuke na mabawa? Unataka Mungu haje, akija Mungu ndo utaweza kukaa? Unataka wale ambao wanakuja wanaanza kukukoromea, hey, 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 acha, hey, hey. Kumbe Mungu alikuwa anakusemesha tena kwa lugha ya upendo na kwa lugha ya upole, na kurudisha na kurejesha na kurejesha. Mwanangu njoo, anakuvuta, anakuvuta ili uje ukae kwenye njia. Wewe unategemea kwamba huyo sio Mungu. Yaani kama ngoja nikwambie tena, katika sehemu ambayo tunamuona Mungu live ni eneo la ushauri. Maana alihitaji maombi. Yaani hapo ndipo Biblia inasema kwamba ndipo Ndipo makusudi huthibitika. Biblia imesema kwamba utakusudia jambo nalo litathibitika. Kumbe jambo haliwezi kuthibitika bila kuwa na washauri. Na ndio maana jambo lolote unapotaka kulifanya, huwezi kwenda tu kulifanya papo, lazima kwanza upate mashauri. Wa kwanza anayekushauri Roho Mtakatifu. Afu wa pili Mungu anawatumia watu. Huku ndani utakuwa unasema ni mimi ndo ninayeongea. Hebu ngoja nikajiridhishe. Unaenda kwa mtu unasema, hivi kweli hivi nikifanya hili jambo mbona nafanikiwa? Anakuambia fanya. Fanya hilo jambo wewe unatoka hilo linakutoa. Fanya wewe unatoka linakutoa. Afu unafanya kweli unatoka na linakutoa. Kwa wingi wa washauri fanya nini?
Huthibitika.
Uthibitika. Kwa wingi uthibitika. Na ngoja nitumie tena lugha hii, kila mmoja ana namna ya kuja kukushauri. Usitaki kuja kushauriwa tu unabembelezwa kama kina John wanavyokubembeleza. Yaani kama mimi sio rahisi sana nije nikufokee. Wewe unanisikia? Yaani mimi sio rahisi sana nije nikufokee. Yaani mimi naweza nikazungumza na wewe na kushauri na ninacheka kabisa hivi unavyoniona. Lakini unajua kwamba yale ninayokuambia ninamaanisha. Ni kila mmoja jinsi alivyo. Lakini kuna wengine akija, yeye hadi kukushauri hivyo, yaani anakuja ni sura ya kazi. Jamani, ni hivi na hivi na hivi. Acha hiyo njia ikufai. Ndio Mungu kamuita hivyo. Hivi unanisikia? Hatuwezi kufanana kwenye utumishi huu. Hakika tutaka tufanane. Hivi unanielewa? Ni kila mmoja jinsi alivyo na kila mmoja jinsi alivyo. Alipokuwepo Elia, alipotoka Elia, akaingia jamaa mwingine. Aliyeingia nani? Elisha. Yaani Elia alikuwa akopeshi. Lakini nani na yeye alibeba huo upako mwanzoni wa kutokukopesha Elisha. Ilipofika wakati Elisha akawa nini? Ni mpole wa kwanza kubembeleza. Hivi unanisikia ninachokwambia? Kwa hiyo kila mmoja kuna namna Mungu anaweza kuona. Na ngoja niwaambie, nitumie tena neno hili zuri. Kati ya watu ambao wanaopendwa kuliko watu wengine wote ni watu wasiobembelezeka. Kuna mtu ananielewa? Kati ya mtu anayependwa kwenye ulimwengu huu kuliko watu wengine wote ni mtu anayefokewa. Maana yake kukufokewa, maana yake anakaribiwa. Maana yake kwamba huyo mtu ni mtu wa kwenda mbali sana sana sana. Kwa hiyo Mungu anahakikisha hataki ujinga. Maana ameona huyu mtu ni wa thamani, nikifanya mchezo nitampoteza. Na ndio maana ukiona mtoto anabembelezwa sana, huyo mtoto huko mbeleni wako kwenda kafa. Lakini mtoto anayelelewa kigumu kigumu, yaani ni twende twende, beba maji twende, twende twende, wewe njoo pika, njoo fanya hivi hivi na hivi na hivi. Baada ya muda utashangaa mtoto ana miaka 11, 12, mtoto anapiga kazi kuliko kawaida. Yaani anapendwa kila mahali, akienda kila mahali watu wanamkubali, saluti. Lakini wale ambao mayai mayai mnawekea wafanya kazi, matatizo makubwa ndio mnayoleta huko. Maana yake kwamba mnabembeleza mayai mayai, hao watu hawataweza kuwa watu ambao ni watu wakubwa. Watu wakubwa wanapita mambo makubwa, na watu wakubwa wanakaribiwa muda wote. Narudia tena, sijasema ukamkaribie mwanao. Funza, lea mtoto katika mazingira ambayo yatakuwa ni favored huko mbele ya safari. Sio kwamba unamlea kama wa kwako. Huyo kuna siku hatakuwa wa kwako kama John leo, sio wa wazazi wake. Narudia tena, John sio wazazi wake, wazazi wake wako mbali. Leo hakufai. Leo hakufai John. Acha uzuzu. Sikiliza mashauri. Watu wanaopendwa wanakaribiwa sana. Kwa hiyo kama unataka kubembelezwa bembelezwa hapa, nikwambia mwaka huu hatuna muda wa kukubembeleza. Pastor, hatuna muda. Wewe unanielewa wewe pastor wewe. Unanielewa? Hatuna muda wa kukubembeleza. Yaani safari hii, yaani kwamba Mungu aniongezee upako wa ukali. Hivi unanisikia? Tunataka tuwaondoe ondoe wale ambao, yaani kuwaondoa ondoa, yaani tunataka tuwatoe kwenye kule kubembeleza bembeleza ambao tumewabeba beba hivi na hivi na hivi. Mwaka huu yani mpaka ifike mwakani tunataka tutoka hapa tukiwa na watumishi wakubwa ambao watasimama mahali, ambao watasimamia makanisa, ambao Mungu atawatumia kwenye viwango vikubwa. Mungu atumie watu wa kubembelezwa bembelezwa, no. Akina Paulo anakamatwa saa hiyo, anafungishwa siku 3 bila kula bila kunywa. Saa hiyo hiyo. Leo Paulo nimesema kamata, wewe unaniudhi Paulo. Kwani wewe nani wewe naye kuudhi? Anasema mimi Bwana Mungu wako ndio unayeniudhi. Kakamatwa pale pale, kapigwa upofu. Afu saa hiyo hakuna kula wala kunywa, siku 3 kavu. Angalia jamaa alivyokwenda huko mbeleni. Angalia kazi aliyopiga. Soma kwenye nyaraka zake hapo. Angalia kazi aliyopiga. Kuna mtume aliyepiga kazi kama Paulo? Hakuna. Maana kwamba Mungu aliandaa kigumugumu. Bembeleze vijana, Wewe vijana sasa unajua kufanya hivi, nakubembeleza wewe kijana, alafu maisha ya kwako. Watu mimi na maisha yangu napambana na kwako, alafu tunakubembeleza wewe hapa. Yaani upako tulionao tuje tulazimishe, chukua tu, chukua tu, chukua tu. Kuna watu watatoka nje ya nchi waje wachukue huo upako, wewe ubaki pale pale. Sio mbali. Hivi unanisikia? Yaani sisi tunakubembelezea kunywa maji, kunywa maji na kuacha na kiu. Siku ukiwa na kiu utatafuta mahali popote. Hata kama ni Morogoro utakwenda. Narudia tena. Hata kama ni Mwanza utakwenda. Narudia tena. Hata kama ni Mbeya utakwenda. Hata kama ni Kenya utakwenda. Hata kama ni Nigeria utakwenda. Hata kama ni Mexico utakwenda. Hata kama ni England utakwenda. Hata kama ni Ufaransa utakwenda. Narudia, utakwenda. Tena kwa gharama zako, sio za nilipie, naomba nauli, naomba nauli eti niende kwenye maombi sijui mahali fulani. Hakuna cha nauli. Pambana mpaka upate nauli uende mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu hutaki nini? Hatutaki kuwabembeleza. Yaani vijana mlioko hapa. Vijana mpo? Sijasikia tena. Vijana mpo? Vijana mpo? Mjiandae. Mjiandae, tunataka tupige hapa mkesha ambao utakuwa ni wa ajabu sana. Mwanzo mwisho, kuanzia yani ni fire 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 mpaka majogo. Sio mnakaa hapo vijana, mnakaa mnalegeza tu suruali hapo. Bahati nzuri humu awamu. Natembea kama usharobaro, tunataka usharobaro wa rohoni. Mnasikia bwana? Yaani hivyo ulivyo. Wewe kijana hapo ulipo. Yaani hivyo ulivyo. Alafu uongeze na upako. Yaani nakwambia hivi watakushangaa. Yaani hujaoa, watakuwa wanakuja tu wenyewe, wanakuja wanajisema, unajua nataka unioe. Unamwangalia unamwambia, Mungu hajanisemesha nikuoe wewe. Hivi unanisikia? Hivi unafikiri kinachovuta watu ni nini? Sio sura nzuri. Unasikia, sio sura nzuri, yaani sio sura ya yai. Ukitaka kuoa yai hata kukuwa na yai. Hata mijusi wana mayai. Wewe unasikia wewe kijana ulioko hapa, hatuoi sura, hata yai na sura. Mijusi wana mayai, sijui kenge wana mayai, nani hawa nani wana mayai, mamba wana mayai, vinyonga wana mayai, samaki wana mayai. Sasa wewe unafikiri kwamba tuna nani? Angalia. Unasikia, unanisikia wewe kijana? Yaani nakwambia hivi, ukiwa na upako uko ndani, upako unavuta hela. Yaani watakuwa wanakuja tu wanajisema, unajua nataka unioe. Unaangalia unasema wewe utaniharibia upako wangu. Alafu na wewe binti unakuja wanakuja wanajigonga, nakwambia binti, wanakuja wanajigonga vijana. Nataka nikuoe. Unamwangalia, unamwangalia unasema wewe unataka, wewe naona utaniharibia upako wangu. Kwa hiyo kaa pembeni. Lakini kama hauna, utakuwa unahisi kama vile ni unatembea barabarani, unatembea unaangalia huyu ni huyu, huyu ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu, mpaka toyo zitakukosa kukugonga. Kwa sababu kila ukipita kwa vijana unaangalia kama watanisemesha. Yaani unatembea mkao wa kusema kwamba nitasemeshwa. Unanisikia? Yaani unatembea mkao wa kusema kwamba nitasemeshwa. Unapita kwa vijana vijana unapita na style ya kutembea unabadilisha. Yaani nikwambie ni sisi ambao tuko rohoni, hata ukitembea unafanyaje unafanyaje unafanyaje, tunakuangalia tunasema hewa huyo. Yaani hapo hamna kitu, na ni kweli hamna kitu. Tunatafuta, ngoja nikwambie. Hivi unafikiri, ngoja nitumie neno hili. Mwana wa Mungu nakuhakikishia, kumpata mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Vijana ambao mko hapa, sio kazi nyepesi. Wanaojua John alivyochumbia wanajua. Kumpata huyu mama hapo ilikuwa ni kazi nyepesi. Haikuwa kazi nyepesi. Haikuwa rahisi kama vile mnavyofikiri ninyi. Tulifunga na kuomba. Nilifunga na kuomba. Siku tatu zilinigharimu, hakuna kula wala kunywa. Na maombi nikawa naendelea naendelea. Sio kwamba ndo nimemaliza hayo, naendelea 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 naendelea. Naendelea naendelea naendelea. Mpaka nikashirikia mtumishi wa Mungu, tukafunga naye. Alafu wewe unafikiri kwamba cha thamani hakipatikani kirahisi. Ndio maana mtu akija akizungumza, achana na wewe, anamwambia kwamba tena wewe ndo tena hutaki kusogea karibu na mimi. Maanake unaweza ukapata kitu kikaja kikaondoa upako ulionao.
Wengi wameoa, wengi wameolewa, walikuwa na upako, upako umeisha. Kwa nini? Walipata anguko la kuja, adui alipata silaha ya kwenda kuharibu kila alicho nacho. Ngoja nikwambie, yule utakaye kuja kuishi naye ndiye atakaye support kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo kama unafikiri kwamba tunaoa sura, nenda kaoe sura, hata mti una sura. Mnanisikia ninachozungumza? Watu wa Mungu, huku ni kutukuzwa. Wewe tembea tu kwa vijana, unajitembeza tembeza, na nataka uone wakuone. Hawaoni. Watu wa rohoni nakwambia hivi, hawana huo muda. Badilisha nywele, weka na rangi, hata kama ni rangi za blue, badilisha. Badilisha hicho kichwa, weka hata kila siku pamba, weka hivi, weka na maua kichwani. Kuna aliyeweka ua, weka na maua kichwani, pamba. Watakuwa wanaangalia sisi ambao tuko rohoni. Unaangalia unaona huko ndani hewa, huko juu safi, lakini ndani tunatafuta wa ndani. Tunatafuta wa ndani. Lakini kumpata unahitaji mashauri. Ngoja nitumie neno hili tena muelewe. Wewe tafuta wenye hela. Tafuta wenye hela. Mimi namtaji tu, nikipata tu mwenye hela na wewe mzazi ulioko hapa naona support. Huyo huyo ndiye anayefaa. Nakwambia hivi, baada ya muda utajua anafaa au hafai. Hatuoi hela. Hela zioi. Narudia tena. Hela ni kwa ajili ya kutatua matatizo, kutatua shida zilizoko pale kwenye familia. Sio kwamba hela ndio inaoa au inaolewa. Ukienda kuoa mwanamke aliye na hela, usitegemee kwamba umeenda kuoa hela zake. Hela zake zitabaki na wewe utaondoka. Ukienda kuolewa na mwanaume ambaye ana hela, anakwambia hivi, hujaenda kuolewa kwa ajili ya hela zake. Hela zake zitabaki, wewe utaondoka. Ulienda kuolewa kwa ajili ya hela. Ukipata hela unaondoka, unapita hivi. Angalia sana. Kijana upo? Vijana mpo? Leo Mungu ametufunza. Haleluya. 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 Hey. Haleluya. Penda mashauri kuliko chochote. Penda mashauri kuliko chochote. Yaani hao ndio Mungu anataka kuwatukuza. Maliza hili andiko. Maliza hili andiko. Angalia 19:20. Mithali 19:20. Alafu twende. Yaani vijana wa hapa Mungu anawapenda. Vijana Mungu anawapenda na wazazi pia Mungu anawapenda. Ili kwamba usije mwakakuletea letea tu na wewe ukasema, "Eh, huyo huyo ndio eleze kwa sababu amekuja na kuruza yenyewe kaazima. Amekuja amevaa kitalii, kumbe hata sio mtalii." Ndio hivyo watoto wadanganya kuarusha. Jamaa anaenda kula, yani anakodisha Alphard mpya. Ameweka magaramia. Yaani mwenzako hapo kaamua tu kwamba kwa sababu nataka niingie kwenye ile boma, nataka niende na Alphard mpya namba E. Kwa hiyo leo bwana, masaa nahitaji tu masaa mangapi? Masaa mawili. Chukua 50,000 hii hapa. Mwenzako kapiga dili hapa. 50,000 hii hapa. Jamaa anakuja anaendesha mpaka kichwa kiko nje. Kichwa kiko nje, ameshikilia nani moja. Alafu wazazi ndio wameona. Nilikuwa nakuja kuwasalimia, mimi ni rafiki yake na Angel. Mimi rafiki yake na Angel. Wazazi, mbona hiyo ndo mambo, mbona sisi gari imekanyaga. Kumbe kazima. Kakodisha. Alafu alipokuja, ngoja nikwambie sasa hivi mavazi mpaka yanakodishwa, suti zinakodishwa. Hakika nakwambia, suti zinakodishwa. Unaenda pale kwenye duka, unakodisha, unamwambia kwamba yani ndani ya masaa haya mawili chukua 20,000 yao. Utaenda kununua kule suti, utafikiri kwamba ilikuwa imeshavaliwa. Inakuja 20,000, jamana, tena sio 50,000, imekodishwa hapo, jamaa amechukua hapo, anajua kabisa kwa masaa mawili nimeingiza shilingi 5,000. Nikichukua hii suti nikiipeleka pale dry clean. Kwa hiyo nikifikisha pale 10,000 wanaisafisha inakuwa safi, nimebaki na 40,000. Masaa mawili. Hii ni deal. Jamaa kuna nini? Mnaandika kabisa pale kila kitu mnaandikishana, afu unaenda masaa mawili, ukimaliza yale masaa yako mawili umerudi, afu jamaa akapokea shilingi 50,000. Jamaa linakuja limevaa mpaka limeweka na kipepeo hapo. Linakuja linatembea kama vile linarudi. Natembea kama vile linarudi. Afu ana Alphard akishuka tu pale bibi anakuja na kusalimia. Unasalimiwa wewe hapo mama wa mzazi wa mtoto, unasalimiwa pale na 20,000. Afu anakuambia kwamba jamani tunaenda, tutakuja tuonane tena siku nyingine. Nilikuja kusalimia kuwaona wazazi wa rafiki yangu Angel. Kwa hiyo ndio tunarudi. Bye.
Naongea kama naongelea puani. Unajua kwamba jamaa katoka Marekani, kumbe sharobaro tuliko hapo mjini. Halina hata 100. Limepiga dili likapata 50,000, likakodisha likaja, lilikuwa na laki tu mfukoni, likifika pale natoa wallet limejaza manani mavitambulisho na nini na makaratasi yamejaa. Ukiona hapo linavyotembea unasema tumepata tajiri huyu hapa. Baada ya muda unakwenda unakuta hata nyumba atakao kuonyesha na kuonyesha nyumba ya mtu mwingine, si hata ya kwake. Unaenda utafikiri kama unapelekwa kichakani. Wewe mashauri. Mashauri. Na wengi wamepotezwa kwa namna hii. Ndio ukishaona hivyo siku nyingine anakupigia, mama samani, nilikuwa naomba, naona binti yako unambana sana, umemlea kwenye maadili mazuri sana, naona ameniambia kwamba nikihitaji kwenda kuonana naye mahali fulani, nataka tupate hata mazungumzo kidogo, basi namuomba tafadhali. Baba, haina shida. Haina shida. Ila tukumbuka tu awahi kurudi hapa nyumbani, unajua baba si ni mkali. Saa 12 anatakiwa awe ameingia hapa. Mama usiwe na shida, nitamleta na gari kabisa hapa. Yaani ndio mmemaliza kabisa hapa. Kumbe bonge la tapeli. Bonge la tapeli. Yaani tapeli kabisa. Ungekuwa unahitaji masuala ya rohoni, saa hiyo ungeenda kwa washauri wa rohoni. Wakakwambia, mwanangu, hilo jambo huyu mtu sio sahihi. Nimeshamwangalia kwenye ulimwengu wa roho, nimemfuata. Nimemfuata hayupo. Pale ambapo nimemfuata hayupo. Huyo sio sahihi. Mchungaji na yeye naona kuna binti mmoja pale kanisani anataka amkabidhi huyo mwanaume. Yaani maana yake kwamba anachokuambia kwamba kuna mtu ambaye anataka amuoe, kwa hiyo mchungaji anang'ang'aniza nitoe kwa nguvu na ama na hilo kanisa akaama. Utaama enjo. Enjo yuko wapi? Utaama. Lakini ukienda kule siku baada ya siku utakumbuka ulikohama ulikotoka. Kwamba ningejua hata ningemsikiliza, kumbe alikuwa sahihi. Lakini saa hiyo ukutaka nini? Ushauri. Mungu atusaidie sana. Penda mashauri. Malizia hapa anasema.
Sikiliza mashauri,
Sikiliza mashauri. Sikiliza. Yaani hapo sio kwamba ni mtu ndo anasema, yaani anasema sikiliza mashauri.
ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho.
Ukapokee mafundisho. Upate kuwa na hekima siku zote zako za mwisho. Kwenda kuchumbiwa sio siku za mwisho hizo. Umesikia eh? Kwenda kuanza biashara hiyo siku sio siku ya mwisho. Kwenda kuanzisha kazi yoyote au kwenda shuleni sio siku ya mwisho. Endelea kusikiliza mashauri. Kuna siku ya mwisho, maana yake kwamba kwenye destiny yako, pale ambapo Mungu anataka ufike. Yaani kukamilisha ndoto yako, maana yake kwamba tumekuja duniani kukamilisha ndoto ulionayo. Umesikia eh? Sema ndoto yangu ni ipi? Na ngoja niwaambie. Kati ya watu wanaoua ndoto za watu kuna watu wawili tu. Ndoto ya mwanamke inauawa na mwanaume asiye sahihi. Narudia tena, ndoto ya mwanamke inauawa na mwanaume asiye sahihi kwenye maisha, na ndoto ya mwanaume inauawa na mwanamke asiye sahihi. Umeelewa anachozungumza? Inauawa. Sio rahisi mtu wa nje auwe ndoto yako, lakini wa ndani ndio rahisi kuua ndoto yako. Samsoni aliuawa na Delila. Ukijaribu kusoma lile andiko pale 16 ile Waamuzi 16 ile mstari wa kwanza na kuendelea, Samsoni alianza kujichanganya kwanza ndo akampata Delila. Alimchukua kwanza mwanamke kahaba. Ukisoma pale vizuri anaeleza vizuri sana. Unaweza ukajua kwamba ni yule yule, hapana, kuna mwingine aliingia kwenye nyumba nyingine akampata kahaba, baadaye ndo akaenda akampata Delila. Maana yake kwamba Samsoni aliharibiwa mapema kabla ya kukutana na Delila. Utaenda usome Waamuzi 16 ule mstari wa kwanza uona. Soma kwa umakini, kuna mahali pale utasoma vizuri. Niliwapa hiyo mwende mkasome. Alianza kuingia. Mji wa kwanza alioingia ndo alikutana na yule mwanamke mwingine kahaba. Na alipokwenda